Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imetoa taarifa rasmi ikieleza kuwa inafuatilia kwa karibu hali ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kati kufuatia kuongezeka kwa mvutano unaoendelea. Katika taarifa hiyo iliyotolewa mjini Dodoma tarehe 28 Februari 2026, serikali imesema ina wasiwasi na maendeleo yanayoendelea katika eneo hilo, huku ikisisitiza kuwa inaendelea kuwasiliana na ofisi za kibalozi za Tanzania zilizopo katika nchi mbalimbali za ukanda huo ili kufuatilia kwa karibu hali ya Watanzania waliopo huko. Serikali imewataka raia wa Tanzania wanaoishi au kusafiri katika maeneo yaliyoathirika kuwa waangalifu zaidi, kuchukua tahadhari zote muhimu kwa ajili ya usalama wao na kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka za nchi husika pamoja na ofisi za kibalozi za Tanzania. Aidha, Tanzania imeeleza mshikamano wake na jumuiya ya kimataifa katika kuhimiza pande zote zinazohusika kujizuia na vitendo vinavyoweza kuongeza mvutano, huku ikisisitiza umuhimu wa kutafuta suluhisho la amani kupitia mazungumzo na diplomasia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Tanzania inaunga mkono misingi ya amani na utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo kwa kuzingatia kanuni za kimataifa zilizo chini ya Umoja wa Mataifa. Serikali imewahakikishia Watanzania kuwa itaendelea kufuatilia kwa karibu hali inayoendelea katika Mashariki ya Kati na kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kulinda usalama na maslahi ya raia wake waliopo ndani na nje ya nchi.